Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up. Mnawakumbuka Sande na Herin?
Tulipokuwa hapa mara ya mwisho tuliangalia vitu kadhaa kwenye shamba lao.
Ya kwanza ilikuwa maji. Kisha tulipanda miti na kuonyesha jinsi ya kupata pesa kwa kupitia programu ya My Farm Trees.
Mwishoni tuliangalia biashara yao kuu ya kufuga kuku na tukawaboresha.
Karibu katika Shamba Shape Up.
Wiki hii tumerudi Karateng katika kaunti ya Kisumu.
Mwanzo nataka nishukuru venye mlinitembelea mwanzoni na nimefurahi sana kuwaona mara ya pili. Venye mlinitembelea mlikuja na mataalam, walinifundisha vitu mingi sana. Na hizo vitu mingi nimejaribu kuziweka in practice ndio nione matokeo.
Sande na Herin.
Habari na Herin.
Yeah,
Haya basi, wakati tulipokuwa hapa kulikuwa na changamoto, na bila shaka kuna shamba ambalo changamoto zinaisha, ama yako imeisha changamoto, tunaweza enda nyumbani.
Bado.
bado.
Kwa sasa vile tuko hapa, ni gani zingine ambazo zinakusumbua?
Sana sana mvua ikinyesha udongo inaenda. Kama hiyo siku ingine tulipanda mti, tukapata hizo mti, mvua ikinyesha inaenda na hizo mti.
Pengine ungetueleza kwa uzaidi. Kuku kuna changamoto ingine kweli?
Ofisa wa afya walitutembelea hapa, wakaona venye kazi yetu inaendelea, lakini waliona mali tunachinja kuku haifai. Sasa inafaa nitengeneze mali tunaweza zichinja mzuri
Msitie shaka kwa sababu Shamba Shape Up tuko hapa na Karo tuko na nani?
Kama kawaida tuko na wataalamu. Si hiyo sasa mshajua.
kabisa.
Hivyo ndo kazi inafanyika.
Ndio hiyo mambo.
Na kabla tuanze, huwa tunafanya nini kwanza?
Yeah.
Tunaweka
Katent.
Tent yetu.
hema. Si unaona mshajua.
Yeah.
Alafu tutakuja tuendelee na kazi barabara.
Asante, asante.
Sawa sawa.
Sawa.
Tumeshukuru sana.
Haya, asante sana.
Haya, sawa sawa.
Asanteni sana.
Haya.
Tutaonana
God bless.
Karibuni.
baadaye kidogo.
Haya.
Asante sana.
Asante.
Tangu tumtembelee Sande, amekuwa mkulima bora zaidi wa kuku. Sasa anaweza kuuza kuku mwaka mzima bila kusimama. Ama kweli amegeuza hii kuwa kilimo biashara.
Venye kila watu waliniona Kenya mzima, Sande Ojil mkulima wa kuku, ilifanya officers pia wanitembelee, wakakuja wakaona kazi yenye nafanya hapa ndani, wakasema kazi ni mzuri, hata kuku zako tunaenda kwa soko, lakini mahali unaitengeneza sio bora. Wakaniambia nitajaribu nitengeneze mahali pasafi yenye natengeneza kuku.
Ili kuhakikisha Sande ana kuku wenye afya na walio bora kwa kuuzwa, tumemwalika Nelson Omulo, mtaalamu kutoka Kenchic. Kitu cha kwanza anachofanya ni ukaguzi. Biashara ya kuku inakupeleka vipi kwa ufupi tu?
Mwanzo mkikuja kuna mahali tulikuwa, after kunitembelea imeenda juu kidogo, so wateja wako wengi. Kifedha sasa ndio shida kidogo. Changamoto ingine pia tuko nayo, kwa sababu ukitembea hapa mnaona tunachinja kuku nyuma ya nyumba. Yeah. So leo tukichinja hapa, kesho tunachinja mahali pengine. Na hiyo inafanya compound si haikui safi. Tunaona inzi zinatapakaa kila mahali.
Nelson, umefanya ukaguzi kama kawaida na una mengi ya kutueleza. Hebu tuambie.
Kuna kitu tunaita kwa Kiingereza biosecurity. Kuhakikisha kwamba kuna good biosecurity kwa nyumba ya kuku, kuna kitu ambayo tunaweka kwa mlango inaitwa foot dip. Hii foot dip ni mtu akiingia kwa nyumba anaweka mguu kwenye hilo maji.
Hiyo maji inakuwa na kemikali ambayo inahakikisha kuna virusi ambayo inaingia ama kutoka kwenye nyumba ya kuku.
Naam.
Na hiyo foot dip hatujalipata kwa nyumba zingine. Na pia nyumba ya kuku kuna plywood ameweka, hiyo haistahili. Tukiangalia hapa chini kuna wood shavings ambazo ametumia, na tukiangalia hizi ameweka kidogo tu.
Kama mtaalamu anavyoendelea kuelezea, banda la kuku linahitaji angalau inchi 6 ya masalia ya mbao ili kuifanya iwe kavu na kuhifadhi joto. Sasa mkulima wetu ulivyosikia anasema hawa kuku wake wako tayari kuuzwa, wako sokoni haswa. Mkulima atafanya nini ili aweze kuhakikisha kwamba kuku hawa kwanza wako bora na pili wako salama kwa kuliwa na binadamu?
Wale vifaranga ambao unaleta unawatoa kutoka kampuni ambalo limeidhinishwa kama Kenchic. Ukishapata kuku kutoka Kenchic, wakati unawachukua wanakuwa wamechanjwa tayari. Lazima vile tu tulisema uhakikishe usafi. Usafi unahakikisha kwamba ile maji ambayo kuku wanakunywa ni safi. Kuku pia wanastahili wakule chakula bora, na hii chakula inastahili kuwa imehifadhiwa vizuri.
Sasa mi nataka kuuliza kitu moja. Kuna hii jambo ambalo pengine watu wengi wanafanya. Ukiona kuku pengine anakaa mgonjwa mgonjwa amelegea hivi, huyo ni wa kuchinjwa, watu wamle, tusiende hasara. Je, hiyo iko sawa?
Si sawa kula kuku mgonjwa. Kuku akiwa mgonjwa unaifanyia culling. Kuifanyia culling unamtoa, unaweza mchoma ama unaweza kumweka kwenye shimo alafu funike hilo shimo.
Swali lingine. Sasa wakati anapochinja anapaswa kufanya nini?
Vyema kabisa. Wakati unachinja kuku wako, unastahili kuwachinja kwa mahali iko designated. Inafanya tu hiyo kazi ya kuchinja kuku. Hii itakusaidia kufanya kitu inaitwa waste management. Ile maji ambayo umetumia kuosha hawa kuku inaenda mahali inafaa. Zile vitu ambazo hazitakikani kwenye kuku, tumesema utazichoma ama utazizika kwa shimo. Hii itakusaidia kuregulate hizi inzi ambazo unasema zinakusumbua, na pia itasaidia kuzuia magonjwa. Kuna zile magonjwa ambayo tunaita foodborne diseases and pathogens kama E. coli na Salmonella.
Vyema kabisa. Kumbuka Kenchic atatembea na wewe hatua kwa hatua mpaka uwe bomba zaidi, si ndio? Tuna uhakika Sande atatekeleza ushauri wote aliopewa na mtaalamu, lakini bado kuna changamoto moja. Wamekuwa wakiandaa kuku wao hapa nje. Kama Shamba Shape Up, tumeamua kumsaidia kuboresha sekta hiyo. Kamau anaingia. Hili ni jipya kwa Kamau, hivyo lazima afanye utafiti wake kwa kina na ajipange vizuri. Akiwa na uhakika kwamba ameelewa, anaanza kuchapa kazi.
Udongo wenye afya unamaanisha mazao mazuri. Tunafaa kuchunga huu udongo, haswa kama tunalima kwenye sehemu za mito. Je, tutalindaje hii dhahabu? Hebu tujijuze.
Na ukiangalia hii shamba langu mahali boma iko ni kamlima na huku chini imeteremuka. Sasa niko na changamoto mahali nalima mimea zangu, sababu mvua ikinyesha inatoka huku mlima ikiteremuka chini, na ikiteremuka chini saa zingine inaenda na mimea yenye tumepanda.
Ili kuulinda udongo wake, Sande anahitaji ushauri wa mtaalam. Ndio maana tukamuita Joyfrey Odhiambo, mtaalamu wa udongo, ambaye amekuja kwa hisani ya programu ya GIZ ProSoil. Najua umetembea tembea na ukaona shamba lake, ukaona muundo wake. Sasa tuambie yale ambayo umeona.
Kitu ya kwanza ni ya kwamba asichome crop residues. Ukichoma inamaanisha ya kwamba umechoma chakula ambayo mchanga yako ilikuwa naye. Sasa inatakikana ukishatoa hizi mimea ambayo umetoa hizo vitu mabaki, unawacha kwa shamba, inakuwa kama mulch, alafu pia inaongeza hiyo soil fertility.
kwa shamba. Kitu ya pili, sasa inatakikana upande cover crops kwa shamba lako. Na cover crops ambayo unaweza panda ni kama mkuna, ni kama cowpea, inasaidia. Ndio sasa shamba lako ikue kila mara hizo moisture isikuwe inapotea.
Umepiga jitihada gani ili udongo usisombwe na maji?
Hii season ilipita, nilichapa hii mtaro na at least tulipata mavuno compared to the other time.
Hii mtaro vile alitengeneza ni nzuri kwa sababu alitengeneza juu anataka kutoa maji kwa shamba. Inatakana tutengeneze mtaro kulingana na contour. Vile shamba imekaa, the contour lines. Kwa sababu ukiwacha hivi inamaanisha ya kwamba itakuwa inabeba maji, na ikibeba maji inabeba pia na udongo, na ndio sasa itatengeneza gully, itaharibu shamba sana. Ni mzuri atengeneze mtaro mzuri. Kwanza huko juu afanye retention ditch ambayo ni kufanya juu. Kufanya juu ni ya kwamba unachimba mtaro na mchanga unaweka upande wa juu, kwa sababu shamba inalala ikienda chini. Alafu hapa katikati inatakikana pia achimbe mtaro ingine ya pili ambayo itakuwa kufanya chini. Kufanya chini inamaanisha ya kwamba hiyo mchanga sasa unaweka upande wa chini. Alafu hapa pia kwa sababu ya vile imekuwa na slope kubwa, unaweza fanya pia fanya juu. Ndio hiyo mchanga maji ikibeba inaweza zuiliwa isiingie kwa mtaro chini.
Haya basi, tupeleke hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza mitaro mizuri haswa katika shamba ambalo liko katika mwinuko.
Kwanza, kitu ya kwanza ukitaka kutengeneza mtaro kama hizi unapima shamba. Imelala vipi?
Kama mtaalamu anavyoendelea kuelezea, wakati mteremko ni mkali sana, matuta yanapaswa kuwa karibu karibu. Lakini kama mteremko ni wa polepole kidogo, matuta yanapaswa kuwa mbali mbali. Kipimo cha mtaro nacho kitakuwa futi kama ngapi?
Kipimo cha mtaro ni vyema mtu aweke futi 2 na 2. 2 chini na upana yake pia futi 2.
Sasa hapo hivyo tunawacha hivyo ama tunaweka kitu?
Haitakikani mchanga ukisha chimba na uweke iwachwe wazi. Kitu mzuri ni ya kwamba upande nyasi. Na tuko na nyasi kama nipia, tuko na nyasi kama vetiver, unaweza panda miti pia. Huko chini kwa mto, kwa sababu mchanga ni nyepesi, mara nyingi mvua ikinyesha unaona kama zinaanguka. Sasa kile kitu inatakikana kwa kisheria, kama hiyo ni mto ndogo, inatakikana uache mita 15 kutoka kwa mto kwa shamba lako. Sasa hiyo sehemu inatakikana ukuwe umepanda mimea tofauti tofauti, sana sana indigenous trees. Na pia kama unaweza fanya grasses pia unaweza panda hapo ndio ishike hiyo mchanga.
Bila shaka utatuonesha jinsi ya kutengeneza mitaro mizuri.
Haya.
Haya, twende twende.
Sawa.
Kifuatacho baada ya mapumziko. Bado hatujamalizana na kuku. Tunaangalia malisho bora ya kuwapa kuku wa nyama na nyasi kubwa inayoweza kukupa mapato. Tunaongelea kuhusu nini? Haya basi, rudi ili uone.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Katika sehemu hii tunaangazia nyasi kubwa ambayo inaweza kuota hadi urefu wa futi 3 kwa siku moja tu na kukupatia pesa. Unataka kujua? Lakini kwanza wacha tuangazie chakula bora cha kuwalisha kuku.
Mambo yana mwonekano bora shambani na kwenye ujenzi pia. Hakuna muda wa kupoteza.
Soko linahitaji kuku ambaye yuko na uzito mzuri. Uzito ukiwa mzuri, hata we mkulima utafurahi. Kumbuka, utavuna ulichopanda.
Soko ya Kisumu kuku inaanza kuuzwa kuanzia kilo 1 ikiendelea. Na kama kuku haifiki hiyo kiwango hauwezi uza.
Tunaungana na washirika wetu kutoka Unga Farm Care kwa kuwa ni wataalam wa chakula bora cha kuku. Ndio sababu Daktari Nelson Barasa yuko hapa.
Nikitaka kununua kuku wako Bwana Sande, niseme nataka kuku kama wa kilo 1 hivi.
Yes, yeah. Yes.
Utampima huyo kuku namna gani?
Siku hizi natumia tu mkono hivi kama nashika tu hivi nasema hii ni 1.9, hii ni 1.8.
Unashika
Lakini kwa kupima uzito na mkono hivi, hiyo nayo ni ngumu kidogo. Na kuna kifaa cha kupima uzito niko nacho hapa, itaunga weighing scale. Hii kifaa ni muhimu kama wewe mkulima wa kuku, kwa kupima chakula na kupima pia uzito wa kuku wako.
Wakati unapouza kuku wako, kuna pahali ambapo unaandika kama rekodi kujua umeuza kuku wangapi?
Siku ya kwanza nikileta kuku, andika chini date, tarehe yenye wameingia, kuku ngapi wameingia, chakula yenye nimenunua, tunaandika.
Nimeona anajaribu kufanya rekodi mzuri, lakini yafaa pia improve. Na ni mzuri kuwa na record book kama hii, kitabu cha kurekod kusaidia wewe kuweka information, maelezo kuhusu mortality, maelezo kuhusu chakula unapea kiasi gani, maelezo kuhusu weight, uzito wa kuku. Na ni muhimu pima uzito wa kuku kila wiki, kila wiki, kila baada ya wiki moja unapima uzito, unaandika hapa. Na hiki kitabu kama hichi cha record keeping itakusaidia kuangalia kama unafanya vizuri ama unafanya vibaya. Ukiangalia kama for example, unaangalia hapa kama hizi kuku ziko 21 days.
1 days, yes.
So unaangalia 21 days unakuambia kwa amekula chakula kiasi gani. Yafaa kuwa anakula 105 grams kwa siku. Na yafaa kuwe kama karibu na uzito wa 850 grams to 950 grams. Na nimeona pia tumepima uzito leo, tukaangalia kuku moja ako 870, ako sawa, mwingine ako chini. So ni mzuri kuwa na record book kama hii. Itakusaidia kurekodi vizuri.
Na sasa kwa kuchukua uzito, tuseme kwa chumba kimoja cha kuku, wakiwa ni kama kuku 200, mkulima atampima kila kuku.
No, si lazima upime kuku wote. Unachukua sample kwa nyumba yako. Unafanya spot sampling. Unasema kita spot sampling about 5 to 10% ya nyumba yako. So ukija kwa kona moja ya nyumba, unafunga, unapima wale kuku wako hapo, unarekodi wote. Kona nyingine unafunga, unapima tena uzito wao wa kuku wote pale, una record.
Kona ingine.
Unachukua average.
Sawa sawa. Sande, tuingililie upande wa lishe. Elezea mtaalam unalisha kuku wako kivipi kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Okay. Sasa kuku zangu nikiwaleta siku ya kwanza tunaanza na chakula inaitwa starter crumbs. Hii starter crumbs tunawapatia kwa siku 21. Siku ya 22 tunaanza kuintroduce finisher pellet. Hii finisher pellet hatupatii tu mara moja. Tunachukua kg 1 ya starter crumbs na kg 1 ya finisher pellet. Tunaweka pamoja, tunapatia kuku.
Haya basi, umesikia kutoka kwa mkulima. Anafanya kazi mzuri hapo.
Anafanya kazi nzuri. Analisha kutumia chakula ya Fugo Two Face diet. Leo tumekuja na njia mpya ya kutumia 3 stage. Yaani tuko na advanced 3 stage diet kutoka Unga Farm Care. Na hiyo njia tunasema kuwa unaanza na chakula inaitwa Fugo Fast Grow Starter Crumbs kwa siku 10 za kwanza. Na kuku moja atakula Fugo Fast Grow Starter Crumbs 0.3 kilos kwa hiyo muda wote moja. Then baada ya hapo unapea Fugo Fast Grow Advanced Grower Pellet kutoka siku ya 11 mpaka afike siku 24, 24, yeah, 24. Unampea Fugo Fast Grow Grower Pellets. Na kuku moja atakula kiasi ya 1.3 kilos kwa muda yote. Hiyo muda yote atakula 1.3 kilos kwa hiyo muda yote. Na baada ya hapo mpe chakula ya Fugo Advanced Finisher Pellets. Uzuri wa hii Fugo Advanced Finisher Pellet utatumia 1.7 kwa hiyo muda wote mpaka uchinje. Ni muhimu kufanya polepole ndio upunguze stress kwa hao kuku, ili wakiendelea kukua uzito waendelee kukua haraka vizuri mpaka mwisho.
Kama mtaalam anavyoendelea kueleza, unapobadili chakula cha kuku kutoka aina moja hadi nyingine, fanya kwa utaratibu. Siku ya kwanza, anza na mchanganyiko wa asilimia 75 ya starter crumbs na asilimia 25 ya grower pellets. Siku ya pili, weka asilimia 50 ya starter crumbs na asilimia 50 ya grower pellets. Siku ya tatu, changanya asilimia 25 ya starter crumbs na asilimia 75 ya grower pellets, na mwishoni siku ya nne, wape kuku wako grower pellets pekee.
Na ukitumia advanced diet utatumia kwa muda mfupi sana. Kuku wako atakuwa haraka, wataongeza uzito haraka, unapata uzito wa soko ya 2 kilos Within 32 days. Siku 32 umefika uzito wake kwa soko. Unachinja mapema na kuku pia wanakula chakula kidogo, ukulishi chakula mingi, wanakula chakula kidogo, wanaongeza uzito haraka na chakula ya Fugo Advanced Diet.
Kuku wa Sande wakiwa na uzito sahihi atapata soko kwa urahisi sana. Kwa hivyo, Kamau anahitajika kuharakisha ili ahakikishe Sande ana sehemu salama ya kuwachinja kuku wake.
Miti na mimea ingine inaweza kutunza na kuhifadhi shamba lako na udongo wako, na pia inaweza kukupatia pesa. Pengine waweza kujiuliza vipi? Hebu tujijuze mengi. Inasemekana kuwa ili kukuza biashara nzuri, chukua changamoto na uigeuze kuwa fursa. Tumemuita Collins Kirowo, mtaalamu kutoka kampuni ya Somo ambao ni washauri wa maendeleo ya biashara. Amefanya ukaguzi na kuona fursa ya kibiashara kwa ajili ya Sande. Nina hamu kusikiza yote yanayohusu mada hii.
Kwa uhakika nimetembea na nikayaona yale ambayo anayafanya.
Naam.
Nimeona kwa uhakika amefuga kuku pale ambazo zinafanya vyema zaidi.
Asante.
Kaona pale kuna mto pale inakaa ni kana kwamba inakula kula shamba kidogo, kumaanisha kuna soil erosion. Naona kuna potential. Sijui kama wewe pia Ojil usha soma somo ukaangalia ni kama kuna uwezekano wa kufanya kitu kingine apart from poultry.
Mwisho venye Shamba Shape Up walikuja waliniletea wataalamu wa kunisaidia kupanda mti. Tukaanza kuzipanda hapo, lakini tukakuwa na challenge. Yeah, cause mvua ilikuja kubwa ikaenda na hiyo miti yenye tulikuwa tumepanda.
Nilipokuwa nikitembea kule chini nimeona opportunity ya wewe labda kuangalia jinsi ya kusaidia community kwa kupanda zile bamboo, ndio kidogo pia uprevent ile soil erosion kwa shamba yako, unaona. Na vile vile tunavyojua saa hizi bamboo karo ndio kuna pesa. Tumekuja na mfanyi biashara ambaye amefanya ile biashara ya bamboo na kwa hivi sasa ni mfanyi biashara tajika, ameifanya kwa muda, na tukiangalia pia zile records zake, she's making money out of it.
So nice.
Gertrude Olingo ni mzidishaji na muuzaji wa mbegu za bamboo. Amepata mafunzo ya maendeleo ya kibiashara kupitia shirika la Somo. Somo Africa inashirikiana na wakulima wadogo ambao ni wanabiashara ili kuongeza maarifa, ujuzi na rasilimali zao kwa kupitia mafunzo, ushauri na ukufunzi. Hii inahakikisha wanabiashara wana kila kitu wanachohitaji ili kubobea. Ana mengi ya kutueleza kuhusu kufanya uzidishaji wa bamboo kuwa biashara inayonawiri.
Bamboo ndio kitu ambayo tunafanya hapa. Tunafanya seedlings za bamboo, tunazi maintain na pia tunazipropagate from seedlings.
Vyema kabisa. Collins, wewe naona unaingilia wapi kwa hii biashara?
Yangu ni kusaidia wafanye biashara waweze wakatoka kule ambapo wako kule chini waende juu kidogo, unaona, na wazidi kusonga.
Kwa hivyo umetembea na Gertrude muda huu wote.
Tulipoanza safari hii, Geti alikuwa na mashida tatu mbili hivi. Mojawapo ikiwa ni jinsi ya kuhakikisha rekodi zake zimewekwa kwa njia ambayo inastahili.
Mwanzo katika kuweka hizo records, kitambo nilikuwa natumia tu kitabu, lakini sasa walitufunza jinsi ya kutumia hii platform digitali inaitwa Dijikua. So imenisaidia sana, naweza kutrack pesa zangu zinaendaje, ni wapi niko na profit, ni wapi na incur losses, vitu kama hizo. Nimefurahishwa sana.
Tunapenda kutilia mkazo mambo ya kilimo biashara. Sasa hii bamboo Ojil akipanda itamsaidia vipi?
Unaweza tumia kutengeneza vitanda, unaweza tumia kutengeneza hata vitu kama mwiko. Kwa ujenzi inatumika sana, unaweza tumia hata kuweka roofing, vitu nyingi sana.
Geti, bamboo inapandwa vipi?
Tukiprepare hizi seedlings, tunahakikisha tunafanya process inaitwa potting. Potting ni ile unachukua mchanga, unaingiza kwa bag, hizi bags tunatumia kwa nursery. Ukishaziweka hapo, umepanga vizuri, unamwagilia maji. Alafu mchanga tunatumia kwa bamboo ni mchanga nyepesi. Mchanga kama hii haishiki maji nyingi sana. Hii ni sandy soil. Hii inaitwa bamboo culm, imekatwa kutoka na bamboo yenye ishakomaa. Yeah, sasa unaangalia hizi active nodes.
Hizi tunaita active nodes, una target penye ziko. Sasa niseme nataka kutengeneza miche na hii.
Naam.
So nitachukua panga, ile panga imenolewa vizuri, nitakata hapa. Nikishakata hapa, nusu ya hii tutaingiza ndani ya mchanga. Tukishaingiza ndani ya mchanga, itabaki juu. Alafu nusu ya hii tutamwagilia maji. Saa wakati ambapo ni seedling, tunataka izidi ku receive from hii maji. So naenda kuonyesha jinsi inavyofanya.
Kupitia elimu tuliyopata ya jinsi ya kuanzisha biashara ya kuzidisha na kuuza bamboo, ni wakati wa kusuluhisha tatizo la Sande ambalo ni mmomonyoko wa udongo katika shamba lake. Tumerudi shambani. Unapopanda bamboo, chimba mashimo ya futi 1.5 kiurefu na futi 1 kiupana. Kisha tengeneza mashimo mita 2 kiumbali na mita 3 kutoka kwenye kijito. Changanya udongo wa juu na mbolea ya asili. Jaza nusu ya shimo na mchanganyiko huo. Kisha ongeza maji. Lowesha mfuko wa mche ili kuimarisha udongo. Toa mfuko wa mche na weka mche kwenye shimo. Funika na udongo, ukihakikisha shina tupu halifunikwi. Mwagilia maji. Maji yaliyojikusanya kwenye shina tupu yanahifadhiwa ili kusaidia bamboo lichipuke kwa urahisi. Kuchukua tatizo na kugeuza suluhisho kwa biashara ni somo kubwa la leo. Bamboo imeshapandwa, mahali pa kuchinjia kuku pako tayari.
Mabadiliko halisi. Sande amepiga hatua kubwa katika kuwa mkulima bora wa biashara.
Nataka nichukue fursa hii kushukuru Shamba Shape Up. Umenijengea mahali nitakuwa nachinja kuku zangu.
Sande na jamii yako, tumefurahi sana kutembea hapa.
Yeah.
Na mimi yangu ni kukuambia asante, hongera, na ukitia bidii tena hapa hapa.
Nimefurahi sana kwa kuja kwenyu ya pili. Inamaanisha mnatupenda, mnataka tukue wakulima wazuri.
Wale wataalamu ambao wamekuja, mushikane nao mkono, watawasaidia, mtatembea hatua kwa hatua.
Hadi wakati mwingine tutaonana tena katika
Shamba Shape Up. Asanteni sana.